Komboa, alafu tukawa tuko huru. Na ndio maana huwezi kurudia dhambi tena, na ukiwekwa huru unakuwa huru kweli kweli. Hata kama ukifanya dhambi unasikia hukumu kabisa, hata kama huniamini mchungaji, lakini ndani ya moyo wako kuna hukumu ambayo inakwambia kwamba no, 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 ulichofanya sio cha sawa. Sasa ni kwa sababu tayari ulikuwa umeshahamishwa, umekaa upande wa pili. Kwa hiyo kama umerudia, ndio maana unasikia hukumu. Na kinachokuwa kinatukomboa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ya thamani sana. Na tuliokoka mara nyingi hatulijui hilo. Ukijua litatusaidia sana. Na mtu aliyekomboa ina maana yuko huru tena. Na ndio maana tukiwa sisi kanisani tunakuwa huru, tunacheza, tunaruka, tunaongea, tunaweza kupiga story na mchungaji, tunaweza tukamtania na mchungaji, tuko huru, tunaweza tukaongea maneno ya kutufurahisha, tuko huru kwa sababu tena hatujafungwa. Ingekuwa inatakiwa kwamba hapa ni marufuku, kwanza mchungaji huwezi kumtania, mchungaji huwezi kumwambia kitu, usimame pale. Lakini tumekombolewa. Tuko huru. Na kilichotukomboa sio chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa wana vyeo vyao, wewe usingeweza hata kumkuta kwa hicho cheo. Tungekutana kazini. Wala huwezi. Kuna watu hapa wana umri wao, wala usingeweza kusogea karibu kwa sababu ya umri wao. Kuna watu wana wajana, wala usingeweza kuchat naye kwa sababu huyo yuko mbali. Lakini tukija pamoja tumewekwa huru, na ndio maana tunataniana. Tunashindwa kuitumia nafasi vizuri. Ndio maana mchungaji wa watu anaweza kahangaika kutafuta kupigia. Ndio maana unaweza kumpigia simu mchungaji, kwa sababu tuko huru na damu ya Yesu imetuweka mahali ambako kama tuko sawa. Bila damu ya Yesu nyinyi hapa mtu angeweza kuniona mimi. Unaniona wapi? Kwa kipi? Ninaishi na wewe ili iweje? Kitaka zile protokali za kweli kwa kweli, huyo amemaliza tu, amemaliza, ameondoka, ameenda. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya damu yake ambaye imetuweka huru. Na imetuweka huru katika nini? Kuishi na watu. Imetuweka katika huru nini? Katika dhambi. Imetuweka huru pia katika kuona mambo katika mtazamo tofauti. Imetuweka huru kuwa na ujasiri, tunaweza tukaenda mahali popote na kila kitu kikawa kizuri zaidi.